Ningependa kwamba tuweze kuomba kabla hatujaanza mahubiri ya siku ya leo. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni Mungu ambaye mfalme wa milele, kila tukuitapo huwa unatusikia. Nashukuru pia Bwana kwamba umetupatia nafasi nzuri ya kuweza kushiriki neno lako siku ya leo. Tumekuwa tukiendelea Bwana na haya mafundisho kwa wiki chache ambazo zimepita, na Bwana najua kwamba mioyo yetu imebarikiwa. Naomba mfalme, naposimama mbele za watu wako siku ya leo, ukanitumie kama chombo Bwana kuweza kuwa baraka kwao. Ninaamini ya kwamba mfalme wa milele, mafundisho haya ambayo tunapata yanabadilisha maisha yetu Bwana. Neno lako ni roho, tena Bwana liko na nguvu ya kubadilisha maisha. Naomba katika jina la Yesu Kristo Bwana, tunapoendelea kubarikiwa na neno lako, liweze pia kupata mizizi katika maisha yetu na kutubadilisha katika jina la Yesu. Naomba kwamba hakuna mmoja Bwana anayesikia haya mafundisho ataendelea kuwa kama vile alivyokuwa hapo mbeleni. Ni kwa sababu uhai wa neno lako Bwana utaweza kufanya kazi katika maisha yetu na kutubadilisha Jehova, ili kuweza kuyatekeleza mapenzi yako. Napoendelea Bwana, naitia jina lako, kanipe usemi Bwana, na ukanipake mafuta yako na ufunua neno lako ninaposema, nikayanene yale ambao Bwana yanakuletea utukufu na yaweze kuwa ni baraka kwa kila anayesikia na kuangalia. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Nataka kushukuru sana kwamba mpendo uko pamoja nasi siku ya leo. Najua kwamba umekuwa ukifuatilia haya mahubiri ambayo tumekuwa tukiendelea nayo kwa wakati, na naamini ya kwamba unabarikiwa. It just happens kwamba huwa napenda kufundisha wakati mwingine nikiwa natumia series, kwa sababu najua kwamba tukifuatilia hatua kwa hatua tunabarikiwa zaidi. Na kwa hivyo haya mafundisho siku ya leo nataka kuendelea na lesson ambayo iliyokuwa ya last week, lesson ambayo tuliweza kuifanya lakini ikabaki part B. Na naamini ya kwamba tutaweza kubarikiwa tunapoendelea. Siku ya leo nataka kuendelea kutoka mahali ambao niliachia, kwamba wapendwa, tulikuwa tukiongea kuhusu kanuni ambao ni ya pili, kanuni ambao tulikuwa tukiongea juu yake ni kanuni ambao ni ya pili ambao tulikuwa tunaongea kuhusu the law of giving and receiving, kanuni ambao ni ya kutoa na kupokea. Na kanuni hii tulikuwa tumeipata katika kitabu ambao ni cha Luka mlango ambao ni wa 6 mstari wa 38. Na tukaangalia tukaona kwamba Yesu Kristo alikuwa amesema katika hilo andiko ya kwamba tukiwa watu ambao ni wa kutoa kunazo baraka. Tukasoma tukaona ya kwamba Yesu anatuelezea ya kwamba kile kiwango ambao tunatumia katika hali ya kupimia wengine au kupima katika hali ya kubariki watu, hicho kipimo ndio kitatumika kwetu. Na tukaona ya kwamba tunapokuwa watu wa kutoa kunazo baraka nyingi. Siku ya leo nataka tuendelee kutoka pale pahali. Na kuna mahali Yesu Kristo aliweza kusema katika kitabu ambao ni ya Matendo, katika kitabu ambao ni ya Matendo, Paul aliweza kuelezea akielezea vile ambavyo Yesu alikuwa amesema hapo mbeleni katika mlango ambao ni wa Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 35, anasema, na nitasoma: I have shown you in every way by laboring like this that you must support the weak and remember the words of the Lord Jesus that he said, it is more blessed to give than to receive. Hii ni mtumishi wa Mungu ambao ni Paulo alikuwa anakumbusha wapendwa, akiwaambia ya kwamba ni vizuri kuweza kushughulikia wale ambao wako na mahitaji kati yao. Na akawaambia kwamba Yesu Kristo wakati mmoja alifundisha akasema ya kwamba kuna baraka zaidi kutoa zaidi ya kupokea. Wakati mwingi tunafikiria kwamba yule mtu ambaye anapewa ndio huwa kwamba anabarikiwa zaidi, lakini Yesu akatuonyesha ya kwamba sio hivyo. Yule ambaye anayetoa huwa anabarikiwa hata zaidi ya yule ambaye anayepokea. Bora tunajua kwamba wote huwa wamebarikiwa, lakini tunaona kwamba Yesu anatuelekeza, na nitaelezea kidogo ni kwa nini pia. Ukiangalia katika macho ya kibinadamu na vile ambavyo tunavyoona kila wakati ni kwamba mtu ambaye anatoa pia hubarikiwa, kudhibitisha vile Yesu Kristo alisema. Na nitapeana points kama 5 hivi kidogo tunapoendelea kifupi, niweze kuelezea uone kwamba mtu anapokuwa akitoa anabarikiwa. Na hii naiweka katika hali ambayo ni ya kawaida. Point ya kwamba ni kwamba giving promotes social connection. Wakati ambao unapokuwa ni mtu ambao ni wa kutoa, kuna kitu ambayo inaofanyika wapendwa. Unapokuwa mtu wa kutoa, inakuwa inakuleta na kukuvuta na kuleta wewe karibu na watu wale wengine. Wakati ambao unapokuwa unatoa, unapokuwa unabariki maisha ya watu wale wengine, unapotolea mtu ambaye ako na hitaji, inakuwa kwamba imekuvuta ukawa karibu na yule mtu, na moyo wake ukawa kwamba umevutiwa kwako na mkafanyika kuwa marafiki. Kwa hiyo unapata kwamba kwa njia ya kubariki mtu kuna connection ambayo inafanyika katikati yako na wewe. Kuna kuwa na some kind of power of attraction, kwamba unapata marafiki, unapata watu ambao wanaweza kusimama na wewe pia katika mahitaji yako. Kwa hivyo ni kitu cha muhimu sana kuweza kuwa mtu ambaye ni mtoaji.
Kuna kitu ambao wanasayansi huwa wanaita kwamba the helper's high. Mtu ambaye husaidia kitu ambao inafanya anainuliwa na kusikia vizuri katika moyo wake. Unaposaidia mtu, unajua when we talk about being high, we normally talk about people ambao wanatumia labda madawa ya kulevya. Unapata kwamba level yake ya furaha na nini, anasikia ameinuliwa kiwango kingine. Kwa hivyo inakuwa kwamba pia mtu anapokuwa ni mtu wa kutoa, kuna kitu inafanyika ndani yake, anasikia vizuri, anasikia kwamba ameinuliwa. Na tunapoangalia kindani zaidi, unapata kwamba kutoa huwa ina baraka nyingi sana kwa mtu ambaye ni mtoaji. Kwa hivyo inakuleta karibu na watu na inafanya kwamba uwe na marafiki na watu wengi, inafanya moyo wako pia unakuwa unafurahia. Giving promotes social connection, nimesema hivyo. Also giving makes us feel happy. Wakati ambao tunapotoa inatufanya tunasikia vizuri. Hakuna kitu kingine kizuri wapendwa, kama wakati ambao unapofanya kizuri kitu unasikia kwamba moyo wako unasikia vizuri. Madaktari wanatuambia kwamba na sociologists wanatuambia kwamba kufurahia na kucheka ni kitu ambao inafanya watu wapone katika maisha yao. Kwa hivyo wakati unapokuwa mtu ambao ni wa kutoa na kubariki maisha ya watu wale wengine, kuna kitu hufanyika katika moyo wako. Unapata kwamba kunakuwa na happiness, kunakuwa na raha katika moyo wako. Kwa hivyo instead of you experiencing stress, inakuwa kwamba sasa unakuwa na ujuzi ama una experience wakati ambao ni mzuri na moyo wako unakuwa na utulivu. Point ingine ambayo ni muhimu ni kwamba giving is good for our health. Ni kitu ambayo inatuletea pia afya nzuri. Unapokuwa ambao ni mtoaji, labda hujawahi fikiria kitu kama hicho, lakini wanasayansi wanatuambia ya kwamba wakati watu ambao wanapokuwa ni watoaji, unapokuwa wewe ni mtu ambao umejawa na moyo ambao ni wa generosity, kubariki watu wale wengine, kugusa mahitaji ya maisha ya wale wengine, wanasema kwamba stress yako huenda chini. Na wanasema kwamba hata blood pressure haiwezi kukupata sana ukiwa mtu ambaye ni wa kubariki maisha ya wale wengine. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi moyo wako unakuwa kwamba mambo ambayo ni mazito, mambo ambayo yanasumbua, yanaleta uponyaji kupitia amani unaopata katika hali ya kubariki maisha ya watu wale wengine. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kuiangalia kwa njia kama hiyo. Wanasayansi wamefanya uchunguzi kwa wakati mrefu na wakagundua ya kwamba people ambao wanakuwa generous, watu ambao ni wa kupeana na kutoa kwa mahitaji ya watu wale wengine, mara nyingi magonjwa mengine huwa iwapati, ni kwa sababu mioyo yao inakuwa iko na furaha. Wakati ambao ungekuwa unatumia wakati wako ukifikiria na kuanza kusumbuka moyo wako kwa mambo mengi, unapata kwamba unakuwa moyo wako uko na raha na furaha badala ya kuwa kwamba unasumbuka. Also giving evokes gratitude. Inafanya kwamba watu ambao umewasaidia wanakuwa na moyo wa shukrani. Ni kitu kizuri sana wakati unaposaidia mtu, yule mtu akawa kwamba atakwambia asanti. Na wakati ambao unapokuwa na ushirika na watu ambao wamevutiwa kwako, wanakuwa ni watu ambao wakushukuru, moyo wako unakuwa umejawa na shukrani, na unayesaidia pia anajawa na shukrani. Kuna kitu ambao inafanyika wakati huo, unapata kwamba unapata uponyaji na kukubalika na wenzako. Huo moyo ambao ni wa shukrani unatenda mambo makubwa sana katika hali ya mwili wako bila wewe mwenyewe kujua. So gratitude usually is an integral part of health in our lives. Wakati ambao tunapokuwa kwamba tuna moyo ambao ni wa shukrani, inapatana pia na inashikana pia na hali yetu ya kiafya katika miili yetu. Na lastly, giving is contagious. Wakati unapokuwa ni mtu ambao ni wa kutoa, unapata kwamba unagusa watu wale wengine. Katika hali ya kugusa watu wale wengine, na wao pia wanaguswa, inakuwa ni kama some kind of network. Mtu ambaye amebarikiwa, mtu ambaye ameguswa, na yeye pia anagusa ule mwingine, na hawa wengine pia wote wameguswa kwa sababu ya ile hali ambayo imewashika, wanakuwa ni watu wa kusaidiana, na baraka hizo zinarudi kwako. Kwa hivyo mpendwa, Yesu alipokuwa akisema kwamba it is more blessed to give than to receive, there are many blessings. Probably hatuzioni kwa macho namna hii, lakini wanasayansi na sociologists wametuonyesha ya kwamba kuna kitu ambao tunapata katika hali ya kubariki maisha ya watu wale wengine, katika hali ya kusimama na mahitaji ya wengine ambao ni special katika maisha yetu, inatusaidia katika hata afya ya maisha yetu na katika maisha tunavyoyaishi. Kwa hivyo wapendwa, ni kitu cha muhimu kuweza kuwa watu ambao ni watoaji. Na tuliachana wiki iliyopita nikiwa ninaongea kuhusu mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ambaye niliweza kunena nikasema kwamba kuhusu Ibrahimu, na nikawanenea wapendwa, nikawaeleza kuhusu mtumishi wa Mungu huyu Ibrahimu ambaye ni ndugu ambaye alionyesha picha ambao ni tofauti sana kwa sababu ya kugusa maisha ya watu wale wengine, hasa vile ambavyo tunavyoona katika maandiko mahali ambao tunasoma katika kitabu ambao ni ya Genesis chapter 18. Tuliweza kuona mambo mazito pale wapendwa, akadhihirisha upendo ambao si wa kawaida na akathibitisha neno la Mungu ambalo linasema in the book of Hebrews, Waibrania ambao ni mlango 13 mstari wa 2, inasema ya kwamba muweni watu ambao ni wa kukaribishana kwenu, muweni na watu ambao ni wa kupenda watu na watu ambao ni wa kusaidia wale wengine, kwa sababu katika hali ya kuwa na moyo wa kuentertain watu Unaweza kuentertain katika nyumba yako, unaweza kupata kukaribisha na ukaweza kupata ugeni mtu ambaye ni malaika bila wewe kujua. Na imefanyika mara nyingi wapendwa. Kuna wakati mwingine unatenda kitendo kwa mtu bila kujua kwamba hiki kitendo kitakuwa na baraka gani katika maisha yako, na ukapata kwamba ikaenda kufungulia wewe mlango kwa maisha yako ambao hukuwa unajua. Na inatendeka kwa wengi. Hii ndio kitu ambayo ilifanyikia Ibrahimu wapendwa, katika kitabu ambao ni Genesis chapter 18, wakati ambako alipoona wale wageni wanakuja. Na tulisema kwamba from verses 3 to 4, 6 to 8, tukaona ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu ambao ni Ibrahimu aliona hawa watu wanaume ambao walikuwa wanapita, na akawaambia kwamba karibuni hapa kwangu. Anathibitisha neno la Mungu ambao tumesema katika Waibrania. Akasema ya kwamba, akawaambia kwamba kujeni, akawakaribisha, kujeni hapa kwangu mpumzike, msipite tu hivyo, mpate kupumzika, mpate kitu ambao ni ya kula na kunywa, na mweze kuosha hata miguu yenu, mpumzike, muendelee na safari yenu. Alipoingia pale, kitendo ambao kilifanyika wapendwa, ni kwamba Mungu aliweza kutenda muujiza. Akawakaribisha pale, wakala na wakanywa, na mke wake alikuwa pale akiwashughulikia, na wakauliza Ibrahimu ya kwamba, je, mke wako yuko wapi? Tunavyojua ni kwamba Ibrahimu alikuwa amekaa na mke wake miaka mingi bila mtoto. Na kwa sababu ya kuweza kukaribisha hawa wageni kwake, wakawa kwamba walileta baraka hakuwa anaitarajia. Kitendo hicho kizuri alichokifanya ikaweza kuwa ni sheria au kanuni inafanya kazi. Kitendo kizuri alichokifanya cha kuwakaribisha wale pamoja na wao ikaweza kuleta baraka ambao alikuwa hadhani itatendeka. Wakamuuliza kwamba baada ya kula na kunywa, wakamuuliza mke wako Sara yuko wapi? Sara alikuwa tu kwenye hema upande ule mwingine. Akamwambia kwamba yuko kule ndani ya hema. Akamwambia wakati baada ya miezi 9 huyu mama atakuwa amepata mtoto. Walikuwa wazee. Na maandiko yanasema kwamba Sara akaanza kucheka akiwa huko ndani. Akacheka akishangaa kwamba hawa jamaa wanacheza mchezo gani? Mimi nimekuwa mzee, siwezi kupata mtoto. Na kwa hivyo baadaye wakamuuliza mbona unacheka? Akasema mimi sikucheka kwa sababu alikuwa anaogopa. Lakini maandiko yanasema kwamba baada ya miezi 9 kama vile walivyosema, Sara aliweza kumpata mtoto ambao ni Isaka. Kwa miaka mingi walikuwa wameishi bila mtoto, Mungu kwa sababu ya kitendo walichokitenda, wapendwa, ikafungua mlango kwa maisha yao. Matendo mema wapendwa, kuweza kutoa kwa sababu ya upendo uliokuwa katika moyo wao kwa wale ambao walikuwa wageni, kawafungulia mlango ambao hawakujua kwamba ingeweza kufunguka. Walikuwa wamefika mahali ambako walikuwa wameinua mikono yao, wakaona kwamba hata iwezekani, hatujui tutafanya nini, na wakasahau hiyo. Unakumbuka kwamba hata wakajaribu kusaidia hata na mfanyakazi mahali pale, lakini Mungu akatenda muujiza kwa sababu ya kutenda kitendo kizuri ambao alichokifanya. Ukiangalia pia hata Lutu alikuwa na moyo kama wa Ibrahimu. Ningependa kwamba tuangalie katika mlango ambao ni wa 18, mlango ambao ni wa ningependa tuangalie mlango ambao ni wa 19. Ukiangalia kutoka mstari wa kwanza, huyu pia Lutu alikuwa na moyo kama wa anko yake ambaye ni Ibrahimu. I'm reading from the book of Genesis chapter 19 verses 1 to 3. And now the two angels came to Sodom in the evening, and Lot was seated in the gate of Sodom. When Lot saw them, he rose to meet them, and he bowed himself with his face towards the ground. And he said, "Hear now, my lords, please turn in to your servant's house and spend the night and wash your feet, and then you may rise early and go on your way." And they said, "No, but we must spend the night in the open square." But he insisted strongly, so they turned to him and entered in his house. Then he made them a feast and baked unleavened bread, and they did eat. So maandiko hapa inatuambia kwamba pia huyu mtumishi wa Mungu, hiyo kanuni ambayo tunaambiwa wapendwa, ambao mtumishi wa Mungu pia Paulo akiandika katika kitabu ambao ni Waibrania anasema ya kwamba unaweza kukaribisha malaika katika nyumba yako bila kujua. Huyu akawakaribisha, alikuwa na moyo mzuri, alikuwa na moyo wa kutoa, alikuwa na moyo wa kubariki watu. Si watu wengi ambao wako na moyo kama huu, ambao unaona wajamaa wanapita, unawaambia kwamba karibuni hapa, muje mle na mnywe na mlale hata hapa kufika asubuhi, muendelee na safari yenu. Hivyo ndivyo aliwaambia. Alikuwa amekaa pale kwa gate, akaona watu wawili wanapita na kuambia karibuni hapa. Naona bwana mnaweza kuwa mnaenda safari ndefu, mwingie hapa kwangu, mkule, mkunywe, tulale mpaka asubuhi, muendelee na safari yenu. Wakaanza kukataa, lakini akaendelea kuwashurutisha na mwishowe wakakubali. Wakaingia pale, maandiko inasema kwamba he made them a feast. Akawatengenezea sherehe, wakakula vizuri.
Na wakakula wakafurahia. But out of this you can see what happened. Maandiko inasema ya kwamba unavyojua ni kwamba walikuwa na jukumu, walikuwa na kazi, walikuwa wanakuja kufanya pale, walikuwa wanakuja kuangamiza Sodoma na Gomora. Lakini unapata kwamba wakapata nafasi ya kukaa kwa huyu mtumishi. Na hiyo ikawa kwamba ni baraka kwa mtumishi wa Mungu ambao ni Lutu. Ule moyo wa kutoa, ule moyo wa kuwa na huruma, ule moyo wa kutaka kubariki maisha ya wengine, ukaweza kuattract baraka kwake. Maandiko inatuelezeaje? Ukiangalia katika mstari wa 12, huo huo katika mlango wa 19, maandiko inatueleza namna gani? From 12 inasema kwamba then the men said to Lot, have you anyone else here? Son-in-law, your sons, your daughters, and whomsoever you have in the city, take them out of this place. For we will destroy this place, because the cry against them has gone great before the face of the Lord, and the Lord has sent us to destroy it. So Lot went out and spoke to his sons-in-law, who had married his daughters, and said, "Get up, get out of this place, for the Lord will destroy this city." But to his sons-in-law, it seemed to be a to be, he seemed to be joking. When the morning dawned, the angels urged Lot to hurry, saying, "Rise, arise, take your wife and your two daughters who are here, lest you be consumed in the punishment of the city." And while they lingered, the men took hold of his hand and his wife's hand and the daughters and the hands of his two daughters, the Lord being merciful to them. And they brought him out and set him outside the city. So ukiangalia hapa maandiko inatuambia kwamba kile ambao kilifanyika ni kwamba wakaamua kwamba waweze kuwatoa pale. Na kile ambao kimeleta uokovu huu wapendwa, ijapokuwa Mungu alikuwa na hayo maono, ni kwamba upendo wa huyu ndugu pia ulikuwa ni mkubwa. Akaweza kuwakaribisha kwa nyumba yake, wakatenda kitendo hiki kutoka kwake, wakaona hata wale watu walikuwa nakaa nao pale kwa nyumba yake, na akasema kwamba hawa watu pia mtoke na wao. Ni nini inafanyika wapendwa? Kitendo ambao ni kizuri, kitendo ambao ni cha huruma, kitendo ambao ni kusaidia wale wengine, kinamletea baraka ya kuokolewa mahali pale ambako alikuwa. Unakumbuka hata Ibrahimu alikuwa amemwombea, alikuwa amewaomba waweze kuachana na yeye, lakini kwa kuingia pale kwao wakaweza kukula na yeye, wakaweza kuwa na wakati na yeye, ili wasaidia wao kuona mambo mengi, kwamba huyu hapa aweza kuwa kwamba wasichana wake wako pale, wameolewa mahali pale, kwa sababu ya uhusiano na ushirika walikuwa nao, ukafanya kwamba wanamuuliza kwamba watu wako wale wengine wako wapi? Na akatolewa pale, wakamshika hata mkono kwa nguvu, akamwambia kwamba ondoka mahali hapa na uende. Lakini ilifanya wapendwa, akaweza kupata kuokolewa kutokana na maangamizo kwa sababu ya matendo mema. It is so good brethren, kuweza kuwa watu ambao ni wa kutenda mambo mazuri. Hata maishani mwako pia huenda ikawa kuna mambo fulani ulikuwa uyapitie, kuna hali fulani ilikuwa ikupate, lakini kwa sababu ya kitendo ambao umetendea mtu, ikawa kwamba Mungu ametuma malaika wake kwa njia fulani na ukapata kwamba umepata baraka. Kwa hivyo kanuni hii ni kanuni ambayo iko na nguvu nyingi sana na inaleta baraka nyingi. Ningetaka nikuweze kukugusia mfano mwingine katika kitabu ambacho ni cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza. And a certain woman of the wives of the sons of the prophets cried unto Elisha, saying, "Your servant, my husband, is dead, and you know that your servant feared the Lord, and the creditor is coming to take my two sons to be his slaves." Na ukiangalia hapa nao ile imefanyika ni kwamba wapendwa, huyu alikuwa ni mjane ambaye maandiko inasema kwamba mume wake, anaposema hapa anasema mume wake alikuwa ni mmoja wa watoto wa manabii. Mume wake alikuwa mmoja wa watoto wa manabii. Kama vile nilisema wiki iliyopita ni kwamba kujitolea katika huduma, kujitolea katika kumtumikia Bwana, kutoa maisha yako na wakati wako katika kumtumikia Mungu pia ni njia moja inayompendeza Mungu na inakutana na hii kanuni, inatenda hii kanuni kama vile hiko. Kwa hiyo huyu mzee ambaye alikuwa ni mume, alikuwa amehaga, alikuwa mume wa huyu mjane, alikuwa ametoa maisha yake kwa Bwana, alikuwa mtu ambaye anamcha Mungu, alikuwa mtu ambaye amejitolea kuweza kufanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huyu mama akaja kwake mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia kwamba huyu ambaye alikuwa mume wangu alikufa, unajua kwamba mimi ni mjane na imekuwa kwamba niko na deni ya jirani ambao ananiambia kwamba ni lazima atachukua watoto wangu aweze kuwachukua kama slaves, aende na wao kwa sababu siwezi kulipa. Akamwambia unataka nikufanyie nini? Kwa hivyo ndio yeye mwenyewe mtumishi wa Mungu akamwambia basi kile utafanya ni kwamba wewe henda, na ningependa kwamba tuweze kuangalia. Akamwambia kile ambaye anahitaji kufanya. The word of God is very clear here.
Akamwambia in the book from verses 2 to 7, ningependa kwamba tuweze kuangalia pale. Akamwambia, so Elisha said to her, "What shall I do for you? Tell me, what do you have in the house?" And she said, "Your maid servant has nothing in the house but a jar of oil." Then he said, "Go, borrow vessels from everywhere, from all your neighbors. Empty vessels, do not gather just a few. And when you have come in, you shall shut the door behind you, and your sons then pour it into all these vessels and set aside the full ones." So she went from him and shut the door behind her, and her sons who brought the vessels to her, and she poured it out. Now it came to pass, when the vessels were full, that she said to her son, "Bring me another vessel." And he said, "There is not another vessel." So the oil ceased. Then she came out and told the man of God. And he said, "Go, sell the oil and pay your debt, and you and your sons live on the rest." Neno la Mungu liko wazi, wapendwa. Kwa sababu ya moyo wa mume wake kuwa ni mtu ambaye alikuwa anamcha Mungu, mtu ambaye alikuwa anamtumikia Mungu, kujitolea katika hali ya kutumikia Mungu ikawa imeleta pia baraka kwa nyumba yake. Kwa hiyo maandiko inasema kwamba mtumishi wa Mungu Elisha akaambia huyu mama, "Ni kitu gani uko nacho?" Akamwambia, "Mimi tu sina kitu, japokuwa niko na chupa tu ambayo iko na mafuta kwangu." Akamwambia, "Fanya hivi, enda uweze kuomba, omba mitungi mingi vile uwezavyo, uweze kuleta kwa nyumba yako." Na mama akafanya hivyo, akatuma vijana wake wakaomba mitungi kwa majirani, mitungi mingi, na wakaleta. Akamwambia, "Muingie kwa nyumba, mjifungie huko na vijana wako wawili, mkae huko, alafu uchukue hiyo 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 ambayo hiyo iko kwa chupa, uende ukimwaga katika kila mtungi." Akajaza mitungi mingi mpaka mwisho akaambia vijana, "Mletee mtungi mwingine." Wakasema mitungi yote imeisha. Ndio akaenda kwa Elisha akamwambia, "Tumeweza kujaza mitungi mingi kwa nyumba." Akamwambia, "Fanya hivi, enda uze hiyo mafuta yote ulipe madeni, na ile inabaki muweze kutumia kuishia." Nasema nini, wapendwa? Ya kwamba Mungu akaweza kumtendea kitendo. Imevutiwa na nini? Kwa sababu ya utumishi wa mumewe kwa Mungu na kupenda watu, wapendwa. Naamini ya kwamba katika hali ya kutenda mema, kama vile nimesema, this law, the way it works, ni kwamba ina attract baraka kwako, na nikawaambia wiki iliyopita kwamba haikui ni baraka tu ambao inakuja katika fedha. Kama umetenda kitendo ambao ni ya kutoa fedha, nikawaambia kwamba si fedha kila wakati utapokea. Wakati mwingine unatenda kitendo fulani kizuri, si lazima utendewe hiyo kitendo. Mungu ako na njia nyingi za kuweza kubariki maisha yako. But what we have said here, it is like a magnet that attracts. Inavutia baraka. Mkono wa Mungu unafanya mambo yafanyike kwa maisha yako ambao hautasahau kwa sababu ya kufanya vile ambavyo Bwana amekuamrisha. Then we have the Shunammite woman. Katika hiyo mlango huo wa 4 mstari wa 9, ningependa kwamba tuangalie pale kutoka mstari ambao ni wa 9. Huyu naye pia ni mwingine ambaye aliweza kuwa mama, alitenda kitendo kizuri na Mungu akatenda mambo makubwa. From verses 8 of the same chapter 4. Now it happened one day that Elisha went to Shunem, where there was a notable woman, and she persuaded him to eat some food. So it was, as often as he passed by, he would turn in there to eat some food. Verses 9. And she said to her husband, "Look now, I know that this is a holy man of God who passes by us regularly." Na unapata kwamba alipata ufunuo, wapendwa. Huyu mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa anapitia mahali kila wakati alipokuwa anapita kwa majirani mahali fulani. Na akaenda akapata wakati mmoja akipita mama akawa anaona huyu mtu ambao hupitia hapa kila wakati si mtu wa kawaida. Na maandiko inasema kwamba huyu mama akaamua kuambia mume wake. Akamwambia kwamba huyu jamaa anapitianga hapa si mtu wa kawaida, anaonekana kwamba ni mtu wa Mungu. Wapendwa, hii ni ukiangalia kitendo ambao ni cha Ibrahimu, kitendo ambao ni cha Lutu na kitendo ambao ni cha huyu mama, ni mioyo ambayo iko na ukubwa mkubwa sana. They have got big hearts. Ni watu ambao unapata kwamba wako na moyo ya kukaribishana sana. Hii ikawa, imejua si kawaida. Wakati mwingine wengine wetu unaweza kuwa unaona mtu anapita, anapitia mahali, unaona tu anapita kila wakati, hata hujali, unaona tu ni mtu mpitaji huyu. Lakini wapendwa, hii haikuwa kawaida kwa huyu mama. Akaona huyu jamaa anapitianga hapa si mtu wa kawaida. Na kwa hivyo akaambia, alikuwa anapitia pale, akaambia mume wake. Ukiangalia katika mstari wa 9, akamwambia mume wake kwamba huyu mtu anapitia hapa si mtu wa kawaida. I know that this is a holy man of God who passes by us regularly. So mstari wa 10 anamwambia kwamba please let us make a small upper room on the wall and let us put a bed for him there and a table and a chair and a lampstand, so it will be wherever he comes to us, he can turn in there. Kamwambia kwamba naomba kwamba tumjengee.
Walikuwa ni watu matajiri, walikuwa na mali. Akamwambia tumjengee tukanyumba kando ya nyumba yetu hapa nje. Hawa anakaa hapo, na wakati ambao anakuja anapata mahali pa kupumzika, na akamtajia vitu ambao wataweka pale. Akamwambia tumtengenezee nini? Tumtengenezee, tuweze kutengenezea yeye hapo ndani, tumtengenezee pia kitanda, halafu pia tumtengenezee pia meza, halafu tumtengenezee mahali pia kiti ya kukalia na mahali pa kuwekea pia taa. Akija wakati anakuja anapata mahali pa kupumzika. Na mume wake akamruhusu akafanya hivyo. Wapendwa, kitendo kama hicho walipokuwa naifanya hawakufanya wakitarajia chochote. Walikuwa wanafanya tu kwa sababu ya moyo wao ulio mzuri na kuona kwamba mtu wa Mungu ako na mahitaji. Kuna wengine wapendwa, nyakati zetu wanaweza kuona mtu ako na hitaji, hata kupata ufunuo kwamba ni mtu wa Mungu ama ni mtu ambaye ametumwa na Mungu kwa njia fulani kwa maisha yetu, unakosa kuona. Lakini huyu Mungu akamfungua macho na akaelewa. Na katika hali ya kutoa, katika hali ya kubariki mtumishi wa Mungu, baraka nyingi zilikuja kwa nyumba yao. Ukiangalia kwanza, mtumishi wa Mungu baada ya kupitia hapo wakati mrefu, alikuwa na msaidizi wake Gehazi. Siku moja akaamua tu, akaguswa moyo wake. Ukiangalia mstari 11 pale, and it happened one day that he came there and he turned to the upper room and lay there. Akaingia tu kama kawaida yake, na akaingia kwa nyumba alikuwa anakaa na akawa yuko pale. Lakini akauliza mjakazi wake hivi, then he sent Gehazi his servant, call this Shunammite woman. Akamwambia kwamba aweze kuita huyu mama. When he had called her, she stood before him, and he said to him, say now to her, look, you have been concerned for us with all this care. What can I do for you? Do you have me to speak to you on your behalf to the king or to the commander of the army? She answered, I dwell among my own people. Akamuuliza kwamba sasa vile wewe umekuwa mzuri kwetu namna hii, unatutendea kitendo kizuri namna hii, tukutendee nini? Alipokuja akamuuliza, alikuwa ameambia mjakazi wake ambaye ni Gehazi. Akamwambia Gehazi, hem, ita yule mama haje. Mama akakuja akasimama kwa mlango. Akamuuliza kwamba ungetaka nikufanyie nini? Umekuwa mzuri sana kwetu. Wapendwa, wakati unapotenda kitendo kizuri kwa watu, kama vile nimesema nikianza kwamba matendo mazuri yanatuconnect na watu, yana evoke roho ambao ni roho wa kupenda, roho ambao ni wa kutenda mambo mazuri. So huyu naye pia akawa kwamba moyo wake umevutiwa kwa kitendo ambao alifanyiwa na hii jamii. Akauliza mama, ungetaka tukufanyie nini? Mama akasema mimi niko sawa, mimi niko sawa huku kwa watu wetu hatuna maneno. Lakini Gehazi akawa kuna kitu alikuwa anajua ambaye mkubwa yake ambaye ni Elisha hakuwa anajua. Akamwambia, unajua huyu mama, wakati mama alikuwa anaondoka akienda, akamwambia huyu mama hakuangi na mtoto. Akamwambia muite tena, akaja. Akasimama kwa mlango akamwambia, baada ya wakati wa miezi 9 utakuwa na mtoto. Na yule mama unapata kwamba pale chini anasema ya kwamba ati, akamwambia mtumishi wa Mungu, akamwambia kwamba tafadhali usinidanganye, tafadhali usiniambie. Unajua mama ambaye anapata mtoto kwa miaka mingi, amekaa mpaka akasahau, but unapata kwamba sasa amepewa tumaini ya kwamba utapata mtoto. Anamwambia kwamba tafadhali usinidanganye mimi. Probably she had been waiting upon God for many, many years. Amekuwa akiomba, amekuwa akitarajia kutoka kwa Mungu, lakini ikawa kwamba sasa mtumishi wa Mungu anamwambia kwamba unangojea miezi 9 utapata mtoto. Akamwambia tafadhali usinidanganye. Wapendwa, akamwambia kwamba itakuwa hivyo, na maandiko yanatufunulia ya kwamba vile ambavyo aliomba Mungu alimtendea. Mungu alimtendea. Na ikawa kwamba vile ambavyo mtumishi wa Mungu alisema ikadhibitika namna hiyo. So ukiangalia katika mstari ambao ni wa, ukiangalia kutoka mstari ambao ni wa 17 pale, maandiko inasemaje? But the woman conceived and bore a son when the appointed time had come, which Elisha had told her. Kawa kwamba wakati ambao mtumishi wa Mungu alikuwa amemwambia, mstari 17 inasema ya kwamba akapata mtoto kama vile mtumishi wa Mungu alikuwa amemwambia. Wapendwa, neno la Mungu linafanya kazi na kanuni hii inafanya kazi katika maisha yetu. Wakati ambao tunakuwa watu wa kutii kanuni za Mungu, utapata kwamba Mungu anafuatilia hiyo kanuni na kudhibitisha, kama vile mtumishi wa Mungu alimwambia, ikawa kwamba amepata mtoto. Lakini kilichofuata, wapendwa, pia haikuwa jambo la kupendeza, kwa sababu baada ya kukaa na huyu mtoto wake, amekuwa mtoto mkubwa kidogo, anaenda mpaka kwa shamba kule kufanya kazi. Siku moja kijana akawa ameenda kufanya kazi ya kuvuna kule na baba yake kwa shamba. Na kijana akaanza kulia akisema kwamba nasikia naumwa na kichwa. Na baba yake akaambia wafanyakazi, mchukueni mpelekeni kwa mama yake. Kijana akaletwa kwa mama. Alipokuja pale kwa mama akakaa kwa miguu ya mama hapo na akakufa.
Mama akaona sasa huyu mjamaa alidanganya mimi, aliniambia kwamba ni baraka, sasa imekuwa ni laana. Akachukua ule mtoto kwa ile nyumba ambao mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa anakaa, akaenda akamlalisha kwa kitanda na akaita mfanyakazi, akamwambia kwamba kujeni na mpange hii punda tuende haraka tukafuata mtumishi wa Mungu mahali tutampata. Na wakakimbia mbio kwenda kutafuta Elisha mahali watampata. Walipokuwa akikimbia, Elisha akamwona mama kwa mbali na akaambia Gehazi kwamba anaona huyu ni yule mama Mshunami anakuja amekimbia. Na mimi nafikiria mambo yake si mazuri. Mama akaja pale akauliza, Elisha akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Ndivyo mama akamwambia kwamba mama alipoelezea akamwambia kwamba yule mtoto ameaga. Na ndio ikawa kwamba sasa mtumishi wa Mungu Elisha akawa anatuma Gehazi aende akaombee yule mtoto, na akampatia mti wake, the staff ya mkono wake, akamwambia kwamba enda nayo na hii mti, hii mkwanjo yangu, uende uwekelee huyu mtoto na huyu mtoto hataamka. Mama akasema siendi na mwingine, ni lazima niende na wewe. Na ndio wakaenda pamoja. Na maandiko inasema kwamba, ningependa tuangalie katika mstari ambao ni wa 36 pale. Maandiko inasema ya kwamba katika 36 inatuonyesha ya kwamba Mungu, wapendwa, anafuatilia. Neno la Mungu linasema kwamba and he called Gehazi and said, call this Shunammite woman. So he called her, and when she came in to him, he said, pick up your son. So she went in and fell at his feet and bowed to the ground. Then she picked up her son and went out. Mtumishi wa Mungu akaja pale, akaweza kuombea yule mtoto, yule mtoto akaweza kufufuka kutoka kwa wafu na akampatiana kwa mama yake. Kwa nini? Wapendwa, muujiza mwingine ukafuata. Kwa nini? Kwa sababu ya matendo mema, kwa sababu ya utoaji wa hii jamii kwa maisha ya mtumishi wa Mungu, mlango tena ukafunguka. Tena huyu mama alikuwa kupatwa na jambo lingine. Kuna wakati ambao kulikuwa na njaa. Njaa ikawa itakuja na watu wengi watahangaika. Na ikawa kwamba huyu mtumishi wa Mungu akaweza ameonyeshwa na Mungu kwamba kutakuwa na njaa kwa miaka 7 katika ile nchi. Na kwa hivyo akaambia huyu mama, wewe mama, Mungu ameonyesha kwamba nchi hii itakuwa na njaa. Kwa hivyo wewe ondoka hapa. Wapendwa, una kitendo ambao ni kizuri alichokifanya kikafanya kwamba hata aweze kuonywa wakati wengine hawajui ni nini inaenda kutendeka, akapata onyo kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Na akahama akaenda kukaa kwingine kule Filisti, na akakaa huko kwa wakati mrefu. Alikaa kule miaka 7 mpaka hii njaa ikapita. Ukiangalia katika mlango ambao ni wa mlango wa 8, Second Kings chapter 8 verses 1 to 6, maandiko inatuambia kwamba wakati ulipofika huyu mama aliweza kwenda akakaa kule miaka hiyo ndio njaa iweze kupita. Baada ya kurudi akapata kwamba mali yake yote ilikuwa imechukuliwa. Na wakati kama huu nafikiri hata Elisha alikuwa ameaga. Maandiko inasema ya kwamba wakati aliporudi mali yake imeenda, shamba lake limeenda, kila kitu kimeenda, lakini Gehazi alikuwa. Na kwa hivyo Gehazi akawa ameitwa na mfalme amwelezee Elisha alikuwa anafanyanga kazi gani. Na Gehazi akiwa pale akamwambia hata kuna mama mmoja. Akiwa pale akamwambia kuna mama mmoja ambaye Gehazi area hii tu aliweza kufufua mtoto wake alikuwa amekufa. Akamtabiria kwamba atapata mtoto, akapata mtoto, akakaa na yule mtoto wake akaaga tena akamfufua kutoka kwa wafu. Wakiwa wanaongea hapo, yule mama akatokea. Na alikuwa labda analia kwa sababu mali yake imechukuliwa yote. Ndio Gehazi akamwambia mfalme, hata huyo mama ndio huyu. Mfalme akasema kwamba huyu mama, akaita askari wake akamwambia kwamba endeni muangalie mali ya huyu mama yote arudishiwe, vitu vyake vyote ambavyo vilikuwa vimechukuliwa vyote virudi, na iwe kwamba kila kitu ambao kimepatikana, hata kama kuna mavuno yamepatikana kwa shamba ama chochote ambao kwa hiyo miaka 7 yote apewe. Na mama akaweza wapendwa, wacha nikuambie kwamba wakati unapokuwa mtu ambao ni wa kutenda mema, Mungu kuna vile ambavyo anatembea kwa maisha yako. Kwa hiyo nakutia moyo siku ya leo mpendwa, kwamba kanuni hii ambayo tunaongea juu yake, give it shall be given unto you, it works. Imefanya kwa maisha ya watu wengi katika historia, katika Old Testament, katika New Testament, na nyakati zetu pia inafanya kazi. Kwa hivyo mimi nakutia changamoto kwa moyo wako mpendwa, kwamba tuweze kujua kwamba kanuni hii ni kanuni iko na baraka nyingi, na tuweze kufanya kama vile ambavyo inahitaji. Tena kuna mfano mzuri mwingine ambao nataka kupitia tukienda kumalizia. Kuna mfano mwingine ambao tuko nao katika First Kings, Wafalme wa Kwanza, mlango ni 17 mstari 11 mpaka 16. Hii nao mnajua vizuri kwamba kuna huyu dada ambaye yuko pale ambaye alikuwa pia yeye ni mjane. Huyu mjane mnakumbuka, ni hadithi ambayo tumesikia mara nyingi ikitajwa. Huyu mtumishi wa Mungu naye, huyu mama ambaye ni mahali ambako kulitumwa mtumishi wa Mungu ambaye ni Elijah. Mungu akatuma Mungu akatuma Elijah akamwambia enda Enda Zarephath, kuna huyu mjane mahali pale ambaye atakulisha, ambaye atakupatia chakula, ambaye atakusaidia wakati ambao kuna njaa. Na akaenda pale wakati wa njaa, wakati ambao kulikuwa ni wakati kuna ukame, hana chochote chakula, na akaenda pale. Mnakumbuka alienda pale akaweza kupata huyu mama akiwa anatafuta kuni ya kwenda kupikia. Na maandiko inasema ya kwamba akamwambia kwamba tafadhali uende kwa nyumba yako pia, unaporudisha kuni uende uniletee pia maji nikunywe. Na mama akamwambia kwamba hakuna, mimi sina kitu, ni maji. Akienda kumletea maji, maandiko inasema kwamba akamwambia hapana, si maji peke yake, enda pia unitengenezee kamkate niweze kula. Na maandiko inasema kwamba akamwambia sasa hapo ndio shida, kwamba hakuna mkate, sina mkate kwangu, hata wakati mimi naenda na hizi kuni tupike kile kiko kidogo, mimi na mtoto wangu tuweze kula na tuishi, tuweze kula na kufa. Akamwambia kwamba we enda. Na hiyo ndio kitu ambao ndugu ningependa tuweze kuangalia kidogo, uone vile Mungu anafanya kazi katika huo mlango ambao Wafalme ambao nimesema kwamba ni mlango Wafalme wa kwanza mlango wa 17. Ningependa kwamba tuweze kuangalia katika mstari ambao ni 15. Ukiangalia pale anasema kwamba so she went away and did according to the word of Elijah, and she and he and her household ate for many days. The bin of flour was not used up, nor did the jar of oil run dry, according to the word of the Lord which he spoke through Elijah. So wapendwa, unapata kwamba maandiko inasema kwamba akafanya kama vile mtumishi wa Mungu alivyomwambia. Ningependa uangalie mstari wa 14. Mtumishi wa Mungu alimwambia kwamba, akamwambia kwamba for thus says the Lord God of Israel, the bin of flour shall not be used up, nor shall the jar of oil run dry until the day the Lord sends rain on the earth. Akamwambia kwamba wakati ambao alimwambia kwamba hana kitu kingine isipokuwa tu unga kidogo ambao anaenda kupika yeye na kijana wake waweze kula na wana wakufe. Akamwambia mimi nakwambia hivi. Akamwambia enda ufanye hivyo nimekuambia, tengenezea mimi mkate uniletee. Ukiletea mimi huo mkate, ukienda unipikie huo mkate. Anamwambia kwamba hiyo mahali ambayo imetoka, akamwambia kwamba haitakuja kuisha, itaendelea mpaka wakati ambao hii njaa itakuja kupita. Na maandiko inasema kwamba akatengeneza hivyo, mafuta hayakuweza kuisha kwa ile chupa, na mtungi ambao ulikuwa na unga haukuisha. Wakaendelea kukula, yeye ambao ni Elisha na mama na yule mtoto, wakaendelea kukula mpaka njaa ikapita. Nasema nini wapendwa? Kwamba wakati ambao unapokuwa na kitendo kizuri, huyu mama alikuwa katika hali ambayo ni ngumu, hakuwa na chakula ya kuweza kupeana, alikuwa katika hali ya ugumu mkali. Kwa sababu ndugu, wewe sikia mtu anakuambia kwamba ati mimi sina kitu hapa ya kukula mimi na mtoto yangu, kile naenda kuchukua hiyo kidogo tu nitapika na tufe. Si kitu rahisi wapendwa. Hakuwa na chakula, alikuwa katika hali ngumu. Na unajua wengi wetu wakati ambao tunapokuwa na hali ngumu tunakuwa na excuse ya kutoa. Unakuwa kwamba huko na udhuru wa kupeana, ya kwamba wapendwa, hali yangu si nzuri. Na unapata kwamba ukaacha baraka ikapita kwa sababu ya ugumu ambao unaopitia, ukakuzuia kuweza kuona kwamba Bwana anaweza tumia opportunity hiyo kuletea baraka. Huyu mama alikuwa kwa shinda, lakini akasikia sauti ya mtumishi wa Mungu, na kama akafanya kama vile mtumishi wa Mungu alisema, na kupitia hii Bwana akaweza kumtembelea. Njaa hawakuiona, taabu ambayo ilikuwa na watu hakuipata, lakini Mungu akaweza kuwavusha salama kwa sababu ya kitendo kizuri alichoweza kukitenda. Nasema nini wapendwa? Wakati ambao unakuwa mtu wa kutenda mema, wakati ambao unakuwa mtu wa kutii kanuni hii ya kutoa, kuna mambo mengi Mungu anaweza kufanyia. Nataka nikienda kumalizia, kuna mtumishi wa Mungu nitakupatia katika Agano Jipya, mfano mzuri katika Agano Jipya. Mfano huu nitakupatia in the book of Acts chapter 10 from verses 1. Acts 10 from verses 1. Hapa ni mahali ambako tunasikia kuhusu mtumishi wa Mungu ambao ni Cornelius na kile Mungu ambaye aliweza kufanya. Nataka tuangalie kutoka mstari wa kwanza. Maandiko inasema kwamba there was a certain man in Caesarea called Cornelius, a centurion of what was called the Italian regiment, a devout man and one who feared God with all his household, who gave alms generously to the people and prayed to God always. About the ninth hour of the day, he saw clearly in a vision an angel of God coming and saying to him, Cornelius. Verse 4, and when he observed him, he was afraid and said, What is it, Lord? So he said to him, Your prayers and your alms have come up for a memorial before God. Now send men to Joppa and send for Simon, whose surname is Peter. He is lodging in Simon a tanner, whose house is by the sea. He will tell you what you must do. So wapendwa, katika hii andiko ambao unasoma hapa, nataka nikueleze the power of obedience to this law. Maandiko inasema kwamba mtumishi wa Mungu ambao ni Kornelio hapa alikuwa ni mtu ambaye hakuwa ameokoka, hakuwa amemjua Kristo, alikuwa tu ni mtu wa kawaida, lakini ndani yake kulikuwa na kumcha Mungu kama vile alikuwa amejua kutoka akiwa mdogo. Maandiko inasema kwamba alikuwa na mambo yalikuwa ndani yake, kitu ya kwamba he was a devoted man. Alikuwa mtu ambaye amejitolea kwa Mungu na amejipeana kwake Mungu. Jambo la pili, that he feared God with his family. Yeye na jamii yake wote walimuogopa Mungu. Jambo la tatu anasema kwamba he gave alms generously. Alikuwa mtu ambao ni wa kupeana kwa watu ambao wako na mahitaji. Na inasema kwamba he prayed to God always. Alikuwa mtu ambaye ni muombaji. So kitu ambayo ilifanyika ni kwamba aliomba Mungu si kwa sababu alikuwa ameokoka, hapana. Alikuwa anamuomba Mungu kulingana na vile yeye alivyojua kivyake. Na maandiko yanasema kwamba alikuwa mtu ambao ni wa kutoa kwa wale wako na mahitaji. Na kwa hivyo kitu ilifanyika, wapendwa. Nakwambia kwamba matendo mema hasa katika kutoa, mstari ambao tumesoma pale, maandiko yanasema kwamba Mungu aliweza kumwambia hivi, akamwambia kwamba matoleo yako, matendo yako mema, the alms you are giving to people, akisema kwamba imekuwa kwake mwenye, imegusa Mungu mbinguni. Mungu ameguswa na matoleo yako. Mungu ameguswa na matendo yako yaliyo mazuri, na ameamua kwamba anitume. Wapendwa, malaika akatumwa kwake aweze kuja kwa Kornelio ili aweze kumwelezea. Na maandiko yanasema kwamba akamwambia fanya hivi, tumana uitue Petro ambaye yuko pale kwa Simon, anaishi karibu na kando ya bahari ya kando ya bahari, aweze kuja atakwambia mambo yote. Kitu gani ambayo alipokea? Huyu hakupokea fedha, huyu hakupokea matoleo ambayo alikuwa anapatia watu. Kitu alichokipokea wapendwa, kama baraka kwa maisha yake ni wokovu. Tunakwambia Mungu wapendwa, utufanyia matendo ya ajabu. Yesu akasema kwamba give it shall be given unto you. Na nimekuwa nikiinsist ya kwamba unapotoa Mungu hatakutolea kile ambao umetoa wakati mwingi. Unaweza toa fedha akutolee, akuletee kitu kingine tofauti. Kornelio alitoa pesa kwa kukutana na mahitaji ya watu waliokuwa na shinda na kuwapatia mali yao, mali yake kwa sababu ya mahitaji. Lakini wakati Mungu aliamua kubariki maisha yake, alimwambia kwamba tumana uitiwe Petro. Na Petro alipokuja, wapendwa, ukiangalia kutoka mstari kule wa 40 kwenda chini, alikuja akaleta uokovu kwa nyumba ya Kornelio. Mpendo, huenda ikawa nyumba yenu watu hawajaokoka. Huenda ikawa baba yako, mama yako, huenda ikawa ndugu zako nao wajua mahali pa kazi. Huenda ikawa umekuwa ukiomba kwa wakati mrefu, Mungu aweze kuwakumbuka. Hebu nikwambie kwamba kwa kitendo chako chema, kwa kuwa na moyo mzuri wa kusaidia na kutoa, mpendwa, ukatoa kwa ajili ya huduma, ukatoa kwa mtumishi wa Mungu, ukatoa kusaidia walio na mahitaji, kumbe Mungu anaweza kutumia njia hii kuweza kuleta hata uokovu kwa nyumba yenu. Kwa hiyo wapendwa, Mungu ana njia nyingi za kubariki wale watu ambao ni waaminifu, wanaotii hii kanuni. Mwingine nikimaliza sasa ni Dorcas. Dorcas ambaye anaitwa Tabitha, pia katika kitabu ambao ni ya Matendo ya Mitume, katika mlango ambao ni wa 9. Napenda kwamba tuangalie katika mstari wa 33 pale. Tusikie vile Bwana anavyotuambia kuhusu huyu dada, naye alikuwa mtu ambao ni wa matendo mema na kile Baba ambaye anafanya kupitia yeye. Na ni mfano gani anatupatia? Anasema at Joppa there was a certain disciple named Tabitha, which is translated Dorcas. This woman was full of good works. I want you to note that, and charitable deeds which she did. Maandiko yanasema kwamba huyu mama alikuwa ni mtu wa matendo mema, alikuwa ni mtu pia wa kutoa, mtu wa kusaidia watu, mtu ambaye alikuwa anaguswa na mahitaji ya watu wale wengine. Maandiko, huyo dada ambaye alikuwa anaitwa Dorcas, maandiko inasema, but it happened in those days that she became sick and died. When they had washed her, they laid her in an upper room. And since Lydda was near Joppa, and the disciples had heard that Peter was there, they sent two men to him, imploring him not to delay in coming to them. Then Peter arose and went with them. When he had come, they brought him to the upper room. And all the widows stood by him, weeping, showing the tunics and garments which Dorcas had made while he was with them. So maandiko inasema kwamba huyu mama alikuwa ni mama ambaye alikuwa mtu mtoaji, mtu ambaye anaguswa na maisha ya watu ambao wako na mahitaji, wapendwa. Maandiko inasema kwamba wakati huyu dada Dorcas alikuwa hai, alikuwa kwamba hawa wajane wa hiyo area, hiyo kijiji mahali walikuwa wanakaa, alikuwa anashona vitu kama pullovers, manguo, anawapatia nguo ili waweze kuvaa.
Na walikuwa wanampenda, kama vile nilifanya nikianza introduction kwamba wakati unapokuwa mtoaji kuna baraka inaleta kwa maisha yako, it attracts people to you. Maandiko inasema ya kwamba huyu dada yetu naye alikuwa namna hiyo, alikuwa mtu wa kutoa na kuuza maisha ya watu. Kwa hivyo hawa wajane waliposikia amekufa walikuja wakagather, wakakuwa hapo nje ya kwake. Maandiko inasema ya kwamba wakaanza kulia. Walikuwa wanalia wanalia, halafu ndio wanafunzi wapendwa waumini wakasikia kwamba Peter na wanafunzi wale wengine wanakuja huko. Ndio wakaenda kumtafuta na wamleta, wakamwambia kwamba kuja haraka, kuna mmoja wetu ambaye ameaga. Na Peter akakuja pale. Wakati ambao alikuja tu kufika pale kwa gate akiingia, hawa wajane wakamzingira wakaanza kulia. Wamebeba manguo wanamuonyesha, wanamwambia angalia hizi nguo. Nguo hizi ni ndio kazi alikuwa anatutengenezea. Sasa amekufa. They were crying. Maandiko inasema ya kwamba Peter akapanda, mstari wa 40, but Peter put them all out and kept down and pray and knelt down and prayed. Turning to the body, he said, Tabitha, rise. And she opened her eyes, and when she saw Peter, she sat up. Then Peter gave her his hand and lifted her up. And when he had called the saints and widows, he presented her alive to them. So wapendwa, Peter akaweza kuguswa na ile kilio ya hawa wapendwa, na akaingia pale akiwa na anointing. Huyu mama alikuwa amelala pale amekufa, akamshika mkono na akamuita akamwambia kwamba Tabitha, inuka na uamke. Akaamka, na alipoamka akaweza kumchukua akampeana kwa wapendwa hawa. Wapendwa, acha nikuambie kwamba matendo mema, kupeana kwako, upeane kama vile nimesema, kuna njia nyingi za kupeana. Unaweza kupeana maisha yako. Nimesema kwamba uanze kwanza kwa kupeana maisha yako kwa Mungu. Toa maisha yako kwake Bwana Yesu. Useme kwamba mimi Bwana Yesu nitakuishia. Bwana Yesu nitafanya mapenzi yako. Na uamue kumfuata Yesu kwa maisha yako. Na kama wewe hujaokoka, nakwambia kwamba mahali pa kuanzia baraka hizi za hii kanuni ya pili, kanuni ambayo naongea juu yake, ndugu yangu, kitu ya kwanza ni umtolee Yesu maisha yako. Jambo la pili ambao unaweza pia kumtolea Mungu mali yako, kama vile nilieleza katika lesson iliyopita, mali yako unaweza kumtolea. Si lazima iwe pesa, unaweza kumtolea mali ile ambayo uko nayo. Mungu amekupatia vitu aina mbalimbali. Ukaamua kubariki kazi ya Bwana, ukaamua kubariki mtumishi wa Mungu, ukaamua kubariki watu ambao wako na mahitaji ni wengi. Yesu alisema kwamba hatutakosa watu ambao ni maskini kati yetu, uweze kusimama na wao, sababu kanuni hii ina baraka. Halafu unaweza pia kumtolea Mungu pesa yako. Mambo mengi yanahitaji. Maandiko inasema kwamba pesa ujibu maswali mengi. Kwa hivyo ndugu yangu, unaweza kutoa pia pesa, ukasimama na kazi ya huduma, ukasimama na watumishi wa Mungu, ukasimama na kazi ya Mungu, ukasimama na watu ambao wako na mahitaji. Wakati kama huu wa corona ni wengi ambao hata chakula hawana kwa manyumba yao. Unaweza kuchukua nafasi kama hii, kile kidogo uko nacho ukashiriki na wao. You don't know, you may never know what God can do to you or can do for you kupitia kitendo kama hiki. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba wapendwa, Mungu akaweza kubariki watu wengi kwa sababu ya matendo mema waliokuwa wanayoyatenda. Na kwa hivyo nikimalizia, nasema hivi wapendwa, matendo mema yana baraka. Na wakati mwingine una uwezekano ukasema kwamba kwa sababu ya mahitaji ambayo uko nayo, ukasema kwa sababu ya challenges unazozipitia, you are not going to give. Ukazuia mkono wako, ukafunga mkono wako, Mungu akakosa mahali pa kuangusha baraka katika mikono yako. In the book of Proverbs, ningesema nisome hii tukimalizia. Proverbs, I want us to read chapter 11 verses 24. Nasema kwamba there is one who scatters yet increases more, and there is one who withholds more than is right, but it leads to poverty. Unaweza kwamba ukashikilia mpendwa, ukashika na mikono yako ukasema kwamba mimi sitapeana, mimi sitagusa mwingine aliye na mahitaji mahali. Niliwaambia kwamba kutoa kwa wale ambao wako na mahitaji unamkopesha Mungu, na Mungu anasema kwamba atakulipa. So maandiko inasema hapa kwamba kuna kushikilia ambako hakufai, ukashikilia sana na ukajiletea umaskini. Wapendwa, kuna ufunguo wa baraka maishani mwako. Kanuni hii ni kanuni ambao hufungua milango ya baraka maishani mwa watu wa Mungu. Na kuomba nataka kutia wewe changamoto siku ya leo katika jina la Yesu kwamba uweze kutia hii kanuni katika matendo na utaona kile Bwana atafanya. Katika kitabu ambao ni ya Waamuzi, kitabu ambao ni ya Mhubiri, sorry, katika Ecclesiastes chapter 11 verses 4 inasema ya kwamba usiangalie mawingu wapendwa, wala usiende ukaangalia vile ambavyo mvua ilivyo, sababu wakati mwingine ukiangalia mawingu na ukaona kwamba hakuna mvua, unaweza kataa kutoa kwa sababu ya vile hali iko. But ukiangalia kama yule dada ambao ni wa Zarephath, Ni dada ambaye ni mjane, hana chochote, na kile kidogo alikuwa anakitoa akakitumia ukawa ni ufunguo wa baraka maishani mwake. You never know, katika hali ya kupanda mbegu kwa maisha ya watu, katika huduma kwa watumishi wa Mungu, you never know kwamba utakuwa ni ufunguo ambao utaleta baraka kwa maisha yako, kwa nyumba yako, kwa watoto wako, mahali pako pa kazi, kuweza kuleta promotion maishani mwako, kufanya chochote na uokovu na kila kitu kwa njia ya kutii hii kanuni. Hii kanuni, wapendwa, ni ufunguo mkubwa wa baraka maishani mwako, na kuomba kwamba Mungu akupatie neema ya kuweza kutii hii kanuni, na baraka utaziona, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Bwana akubariki sana. Asante. Kwa hivyo wakati huu ningependa kwamba niweze kuomba na wewe. Nataka niombe na wewe kwamba kanuni hii iweze kufanya kazi katika maisha yako. Na ningeomba kwamba wakati napoenda kuomba, wewe unajua moyo wako wapendwa, unajijua vizuri moyo wako ulivyo, kwamba wewe ni mtoaji, wewe ni mtu ambao unaguswa na mahitaji ya watu wengine, ni mtu ambao unaguswa. Unajua kuna makanisa kama ile nilisema siku nyingine hapa, kuna kanisa ingine ukienda utaje mambo ya kutoa, unapata kwamba nyuso za watu zinaenda chini, countenances na fall. Watu wanasikia ni kama umewaambia mambo mabaya bila kujua, na shetani ametumia hii njia ya kuzuia watu wengi kuwa waaminifu. Wengine unapata kwamba hata fungu la kumi hawatoi, na unajua kwamba hizi ndio njia Mungu anatumia kubariki watu wake. Matoleo ya kawaida hawafanyi. Nataka Mungu akufungue mpendwa, kwa sababu siri hii shetani ameificha kwa watu wa Mungu, sababu anajua tukiijua tutabarikiwa. Nataka tuamini pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasimama mbele zako wakati huu mfalme, nikisema asanti kwa sababu Bwana ya neno lako ambalo tumesikia, kanuni hii ambayo tumesikia mfalme wa milele, kwamba mkipeana mtapewa. Hii ni kanuni ambayo iko na nguvu Bwana, na imefanya kazi maishani mwa watu wako, na najua kwamba hata wakati huu itafanya kazi kwa mpendwa. Baba, naomba katika jina la Yesu, tunaponyenyekea mbele zako wakati huu Baba, enda ukanyoshe mkono wako wenye nguvu ambao una uwezo wa kubadilisha mioyo ya watu. Bwana, kama moyo wa huyu mpendwa umekuwa na ugumu, umekuwa na ile hali ya ugumu wa kutoa na kubariki wengine. Kuna wengine Jehova Mungu najua wako na challenge. Mkono wake anataka kuweza kunyosha, hawezi kubariki watu, lakini anapata kuna nguvu ambao zinamvuta Jehova Mungu. Anasema sina, anakuwa na udhuru kila wakati. Naomba katika jina la Yesu Kristo kwamba Bwana, nguvu hizo ambazo zimekuwa negative kwa maisha yake zinamzuia Bwana kuweza kufikia huu ufunguo na kuutumia kufungua baraka kwa maisha yake. Saa hii namweka huyu mpendwa mikononi mwako. Nataka kukatakata kila aina ya pingu na nguvu za giza na uwezo wa shetani ambao unamzuia kuweza kujua siri hii katika jina la Yesu. Naomba kwamba kuanzia siku ya leo Bwana, kuanzia siku ya leo, I pray that from today, loving God, every fetter, loving Master, that has been holding his hands is being cut and destroyed by the fire of the Holy Spirit. In the name of Jesus Christ, I set your servant free. I pray, loving God, this law, Master, is going to be applied in the life of this servant. From today, loving God is going to see things in a different way. We are going to be turned to be givers. We are going to be turned to be people loving God who walk according to your will. Father, in the name of Jesus, I pray that you are going to release this brother. You will release this sister from today. And we are going to be turned to great givers. And loving God, we are going to hold this key and use it, Jehovah, going to unlock blessings in our lives. Naomba kwamba mfalme huyu mpendwa maisha yake itabadilika kuanzia leo. Ataona mambo kwa njia tofauti, na Bwana tukiwa watoaji na tuweza Bwana kutii hii kanuni, nawe Bwana najua utatenda mapenzi yako, utafungua baraka za kila aina maishani mwa wapendwa. Naomba kwamba kila mmoja atakaochukua hatua ya imani siku ya leo kupitia ujumbe huu, Jehova Mungu, maisha yake itabadilika na atasimama kutoa ushuhuda katika maisha yake ya kwamba kweli Mungu anathibitisha neno lake. Ni katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Amen. Ubarikiwe sana na Bwana akutende mema. Asante. Naamini kwamba wapendwa, Mungu amesikia hayo maombi. Wewe tu ni unyenyekee na upokee baraka zako. Kwa hivyo wakati huu ningependa pia kuweza kuomba na ndugu ambaye ungependa kumpatia Yesu maisha yako. Hizi baraka huwezi kuzifurahia mpaka uanze mahali fulani. Kwa hiyo naomba kama ungetaka umpatie Yesu maisha yako, uombe pamoja na mimi wakati huu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu. Kutoka siku ya leo nimemkataa shetani na nimekuja kwako.
Unipokee, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kutoka siku ya leo mimi ni wako. Nibariki, nipe nguvu za kushinda dhambi na kufuata kila siku. Asanti. Baba, katika jina la Yesu Kristo namkabidhi huyu mpendwa ambaye ametoa maisha yake kwako siku ya leo, kwamba Bwana umshike mkono na utembee naye siku zake zote. Ni katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Ndugu yangu, kile ambao nitakwambia ni kwamba tafuta mahali ambako injili inahubiriwa, kanisa ambalo linahubiri injili kamilifu, uende pale ujijulishe kwa mchungaji na members wa kanisa, na watakusaidia kusimama. Nasema kwamba Mungu akubariki sana. Tukutane wiki ijayo kwa kanuni ambayo tutakuwa tukinena, na najua kwamba Mungu atakubariki. Thank you very much. God bless you. Asante.